Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'd. Kutokana na muda tumezoea kuwataja watu kwa daraja zao mwanzoni, na kutakeni radhi sintowataja isipokuwa ni wataji wachache tu kwa namna zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yetu, mpenzi wetu, mia wetu wa jiji la Tabora, Sheikh Ramadhani Kalbania, Mheshimiwa Sheikh Muhammad Mbega kwa niaba ya mashekhe wote, Mheshimiwa mkurugenzi wa tablighi na da'wa, ndugu yetu Sheikh Arif Suria, na waumini wote pamoja na viongozi wote ambao tuliohudhuria. Mimi nafasi yangu ni kumkaribisha mgeni rasmi ili apate kuongea nasi. Na kabla sijamkaribisha, na kuombeni sana utulivu. Na hata ndugu zetu wale waandaaji tunatandika, tunaomba kidogo tutulie, kama kula tumeshachelewa. Na huyu mgeni rasmi ni kiongozi, na alhamdulillah amefanya juhudi kubwa sana mpaka kupatikana katika shughuli hii ya leo. Mimi najua alikuwa na majukumu makubwa sana, lakini kwa heshima ya dini yake na kwa heshima ya mashehe zake na kwa heshima ya mkurugenzi wa da'wa na tablighi Sheikh Arif, ndiyo tumekuwa naye leo. Sasa hatuna budi, lazima tuweze kumpa nafasi yake na tutulie, tumheshimu na tusikilize nini ambacho anaweza akatueleza. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wakati tunamkaribisha mgeni rasmi, mimi naomba nichukue fursa hii kutoa shukurani za dhati kabisa kwa niaba ya Waislamu wa Tabora kwa neema kubwa ambayo iliyopatikana katika eneo letu hili la Kanyenye. Nathubutu kusema Sheikh Arif, kama kuna mahala kwa sasa kutokana na jiografia ya Tabora na yanayoendelea Tabora panafaa zaidi kuwekezwa alama sha'air al-islamia, basi ni Kanyenye, kwa sababu Kanyenye si mahala rafiki sana tukiangalia na jiografia na hali halisi ambayo iliyopo, si hali nzuri sana. Kwa hiyo kituo hichi ni alama pia walau ya kurudisha nyuma yanayoendelea katika mji wa Kanyenye. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri, na kama alivyosema MC, bado tunahitaji Tabora iendelee kung'aa kwa alama za Kiislamu pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapokuwa amekuwezesha. Karibu sana Tabora. Baada ya shukrani hizo, ndugu zangu, nichukue fursa hii pia kumshukuru Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania kwa maono yake mapana pale ambapo alipoamua katika uongozi wake kuwa ni uongozi shirikishi bila kubagua taasisi wala jumuiyati za Kiislamu. Sheikh Arif yeye yuko khidma, lakini ndiyo mkurugenzi wa da'wa na tablighi BAKWATA Taifa. Haya mambo siku za nyuma hatukuyazoea Sheikh. BAKWATA ilikuwa imejifungia na tukawa tunatazamana, na kuna kauli inasema sema man lam yatabakwata falaisa minna. Kwamba kama mtu hakuwa BAKWATA sio katika sisi. Kauli hii Mufti kaifuta. Amekuwa anashughulika na taasisi zote za Kiislamu na anawapa nafasi ndani ya baraza. Ndio neema hizi zinapatikana. Si tu Arifu anafanya kazi ndani ya khidmati da'wa, lakini Arifu pia anafanya kazi ya kuboresha vitu ambavyo vilivyoasisiwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Mufti ana maono mapana sana, mimi namuelewa sana kivitendo mheshimiwa. Na sisi hapa tunayo jumuiya ya taasisi za Kiislamu, tunayo. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Mufti kwa kuwasogeza watu karibu wenye maono mapana wenye fani mbalimbali kwa ajili ya kulisaidia baraza. Tunamuona anashughulika na IPC. Juzi walikuwa na vikao kwa ajili ya mambo ya kuboresha mambo ya elimu na mitaala ya elimu na kadhalika. Tunamuona namna gani anashirikiana na baraza kuu na taasisi za Kiislamu kina Kondesha na kadhalika. Tunamuona namna gani anavyohangaika kutafuta support maeneo mbalimbali, na ndivyo Uislamu unavyotutaka. Kwa hiyo mufti wetu ni mufti wa viwango, ni mufti wa maono. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri na aendelee kutuletea watu ambao wanaweza kutusaidia na kuusaidia Uislamu katika nchi yetu. Baada ya hayo, nirudi kwa Sheikh Hussein ambaye leo ametangazwa hapa kuwa yeye ndio imamu mkuu wa msikiti huu, pamoja na viongozi ambao tutakaoshirikiana naye imamu kuhakikisha kwamba msikiti huu unakwenda. Sina shaka na Sheikh Hussein, sina shaka na viongozi, lakini kuna haja ya kupeana nasaha kwa kifupi sana. Sheikh Hussein na viongozi, msikiti huu tuufanye kuwa ni msikiti wa kukusanya Waislamu na tusiufanye kuwa ni msikiti wa kuwafarakanisha Waislamu. Tunahitaji umoja. Umoja ni jambo muhimu sana. Umoja ni jambo kubwa sana. Leo Sheikh Arif angeamua hapa atuletee matablighi watupu hapa, ndio wawe viongozi hapa. Angeamua hivyo na wala asingeshindwa, lakini kamchukua Hussein kamfanya kuwa ni imamu hapa, kwa maana ndiyo muasis, pamoja na Sheikh Harun wakiwa ndio viongozi wakubwa hapa, kwa maana ndiyo waasis. Hakuwaacha, ameendelea kuwa nao hata kama kwa namna moja au namna nyingine katika ile tablighi hawajakomaa zaidi. Maanake mpaka mtu akomae awe na kilemba kidogo. Mimi nimeanza kuvaa kisibao Sheikh. Lakini hayo hakuangalia, ameangalia ni wahda, wahdatul umma. Sisi wote ni Waislamu na sisi wote kalima yetu ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Kwa hiyo kituo hichi kiwe ni kitovu cha kujenga umma. Na mimi nimalize kwa kusema nimkaribishe mgeni rasmi. Na waomba sana maimamu wote ambao tulioko hapa na mashehe wa kata, nimekuoneni hapa na kuombeni sana katika vituo vyetu na maeneo yetu, kalima zetu, mienendo yetu iwe ni ya kuwavuta Waislamu katika umoja, na isiwe ni ya kuwabagua Waislamu na kuwafarakanisha wakawa mapote mapote. Nguvu yetu Waislamu ni umoja. Naamini haya tukiyashika vizuri, wallahi Uislamu wetu utapata nguvu. Tunakabiliwa na jambo zito la uchaguzi. Hili naomba niliseme kwa nafasi yangu kama shekhe wa wilaya. Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, baadaye tuna uchaguzi wa madiwani na wabunge na kadhalika. Mara nyingi katika maeneo haya au katika nyakati hizi, vitu kama hivi huwa vinasababisha Waislamu kuparaganyika wakati mwingine, pale ambapo itakapoonekana haya mambo ya siasa. Uislamu umezungumza siasa, lakini ni siasa ya namna yake. Tunajua kwamba kuna siasa, Qur'ani imezungumza siasa, maana hatuwezi kuishi bila siasa, ni kitu ambacho hakiwezekani. Hatuwezi kubagua kwa maana ile ya siasa, lakini kuna siasa ya vyama hivi, ndio nazungumzia mimi, siasa ya vyama, kwamba kiongozi wa msikiti au kiongozi wa kata wa Kiislamu, ule usiasa umemchukua zaidi, akajisahau, ikafika mahala akautangaza msikitini, kwamba imamu akainuka akasema nyinyi wote hapa muwe CCM mathalan, au muwe Chadema, au mchagueni fulani, mwache fulani. Haya mambo yanatuvuruga sana katika misikiti, na kama viongozi hatutaki tuyaone hayo. Hayahusiani kabisa na misikiti, hayahusiani kabisa na viunga vyetu vya dini. Amesema shekhe hapa, na iko hadithi moja ya Mtume sallam kwamba imezungumza hata matangazo ndani ya msikiti, kutangaza kitu kilichopotea pia hairuhusiwi kwa heshima ya msikiti. Vipi kuzungumza mambo ambayo hayapo? Na Mtume akatuambia yote, mkimsikia anatangaza kitu kimepotea msikitini, basi ombeni dua kisionekane kabisa. Naam, ombeni dua, yani kisionekane kabisa, kwa heshima ya msikiti. Vipi kupandikiza migogoro ndani ya msikiti? Vipi watu kutukanana ndani ya msikiti? Vipi watu kupigana ndani ya misikiti? Kwa hiyo nawaomba sana viongozi, haya masala ya siasa Ingieni katika safu za uongozi, ingieni, siache. Ingieni kabisa, uwe imamu, uwe nani, ingia tu, nafasi yoyote ukiwa una uwezo ingia. Lakini mambo yako yaishie nje. Ukiingia msikitini hapa ni imamu, kama ni CCM, CCM ni nje, kama ni Chadema, Uchadema ni nje, kama ni wapi huko. Ukifika huko vaa fulana ya njano, vaa fulana ya zambarawe sijui na nini, endelea na habari zako. Ukifika hapa, hapa ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Kwa nini? Kwa sababu hawa unaowaongoza itikadi zao za vyama ni tofauti. Wewe ni shekhe, sio shekhe wa chama. Wewe ni shekhe wa Waislamu, ni imamu wa Waislamu. Ukizungumzia habari za CCM, Chadema unaye hapa, itakuwa vurugu tu. Ukizungumzia Uchadema hapa, CCM unaye, itakuwa ni vurugu tu. Hili nalizungumza mwanzoni kabisa, sababu ndipo tunapoelekea, na mara nyingi huwa nayazungumza haya ili kuondoa migogoro baina ya Waislamu. Mheshimiwa Meya, nimechomekea tu kwa sababu kwa nafasi yangu naruhusiwa kuyazungumza haya.